Imani, unavyoona ukubwa wa mbingu, unavyoona ukubwa wa ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo ametaka mwanadamu achukulie ukubwa wa muda na faraha, ukubwa wa muda na afya, kwa sababu hii mbingu tunaiona huku juu ni kubwa mno. Wasamai dhatil buruji, kama alivyoapia vitu vikubwa hivyo, vile vile akauapia muda pia ni kitu kikubwa, akasema wal asri, na apa kwa muda. Kwa hiyo muda, mbingu saba, ardhi saba, majabali mnayoona yote yameapiwa na Allah haapi isipokuwa ni kitu ambacho kina ukubwa kubwa kuliko hata binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi rasilimali yetu kubwa ni muda. Tukiuchezea muda, muda hauna desturi ya kurudi, na ndio maana tunaona watoto wanazaliwa, wanazeeka, watu wazima hawarudi tena kwenye utoto, wanakwenda hivyo. Muda unafanya kazi yake. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa muda wa kuweza kuja kutekeleza moja ya ibada kubwa zinazopatikana kwa wiki mara moja. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo nitazungumzia mmomonyoko wa maadili, maadili kwa watoto wetu, mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu wa kike kwa wa kiume, mmomonyoko wa maadili kwa wazazi, mmomonyoko wa maadili kwa viongozi, mmomonyoko wa maadili kwa wote. Katika mmomonyoko wa maadili habaguliwi mtu. Hata mzee wa miaka 70 asipoangalia vizuri, huenda ni sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo kwenye mmomonyoko wa maadili, kila mmoja akielewa majukumu yake, wajibu wake, haki, kuhakikisha kwamba kila mmoja ni mchunga kwa mwenzake. Hakuna binadamu aliyoletwa duniani ajichunge mwenyewe, ajiamrishe mwenyewe, ajikontrol mwenyewe, ajisaidie mwenyewe, bali tumeletwa duniani kusaidiana, kuwezeshana, kuambizana, kunasihiana. Huko ndiko kutengeneza mfumo utakaotuvusha katika dunia hii na kuingia katika akhera. Tayari wameshachomolewa kwenye dunia hii yenye jua, dunia hii yenye ardhi, wameshachomolewa, wamepelekwa katika steji nyingine kabisa, na sisi pia tutapelekwa kwenye steji hiyo. Ndugu zangu katika imani, mmomonyoko wa maadili ni tishio na ni janga kubwa. Tusipolizungumza leo, kesho itashindikana kuisema kwa vijana wetu, kwa watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, haya majukumu Uislamu umeyaweka kwa watu wote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kila mmoja ajue wajibu wake juu ya kumtengeneza, kumrekebisha, kumnasihi binadamu ambaye ndiyo kiongozi wa viumbe vyote katika hii dunia. Binadamu ana kazi kubwa kumseti mpaka akawa binadamu. Kwa hiyo lazima apitie process na procedure nyingi, tofauti kabisa na swala wa porini. Anazaliwa, baada ya dakika 2 anaanza kunyonya, baada ya dakika 3 anaanza kufanya jogging, baada ya dakika 10 anakimbizana na simba. Binadamu sio hivyo. Binadamu mpaka aje kuwa kijana wa miaka 20, mpaka aje kuwa mzee wa miaka 50, amepitia mambo makubwa na mambo mazito ili aweze kuwa hivyo alivyo. Watoto wetu hawa wadogo wa kuwasimamia ni wazazi, kuwalea na kuwaelimisha maadili mema inaanza nyumbani kwa mama yake. Maadili mema yanaanza kwa mama nyumbani, then yanakwenda kwa baba nyumbani. Maadili yanakwenda kwa jamii inayokuzunguka, majirani wanakuangalia.
Akatuma mitume kwa ajili hiyo. Sasa leo majukumu haya kila mmoja hayasimamii ipasavyo. Hana muda na mtoto wake nyumbani, anamwachia mfanyakazi wa ndani anayemlipa shilingi 30,000. Huyu ndiye amlelee mtoto wake. Wakati huo yeye ameiacha nyumba kwa masaa 10 mpaka 12, amemwachia mtu mwingine amlelee mtoto wake. Failure! Lazima utafeli. Lazima huyu anaelelewa katika mikono hiyo, lazima tayari amesha prove kufeli kwenye maisha yake. Kwa hiyo lazima kina mama majukumu waliopewa na Allah ya kwanza kabisa ni malezi kwa familia zao, malezi kwa watoto wao, na ndio maana hata structure ya miili yao imewekwa maalum kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza watoto wao. Zamani mtoto akilia tayari ameshaandaliwa kila kitu kwa mama yake. Mapaja ya mama tofauti na mapaja ya baba. Mapaja ya baba ni magumu kumpakata mtoto, ataumia. Mapaja ya mama yameandaliwa kuwa ni sofa ya mtoto wake. Kifua cha mama ni tofauti na kifua cha baba. Kifua cha mama kimeandaliwa kuwa ni kefu, kantini, hoteli ya kumnywesha mtoto aweze kupata relief pale anapopata njaa. Kifua chake tofauti kabisa. Lakini mtoto akichoka, licha tu ya kulala kitandani, mgongo wa mama imekuwa ndio godoro na kitanda cha kumlaza mtoto. Faasafan, leo zama tulizonazo ambazo ndizo tumeambiwa huko nyuma kwamba mama ndio almadrasatul ulya, idha a'dadtaha a'dadta shi'ban tayyiban al-a'raq. Mama huyu hana muda mtoto kumpakatisha kwenye mapaja yake, hana muda. Mama huyu hana muda wa kumnyonyesha mtoto wake. Mama huyu hana muda wa kumbeba mtoto mgongoni akaweza kupata joto lake. Joto la mama linapatikana kupitia mgongo, kwa kubebwa mtoto mgongoni, sio kwa kumsukuma na toroli. Leo watoto wanasukumwa na toroli njiani kwa sababu mama anaona uvivu kumbeba mtoto wake. Leo mtoto ananyweshwa maziwa ya unga na ya kopo, mama anaona tabu kumnyonyesha mtoto wake. Sasa kwenye magodoro mengine anaona tabu kumpakata. Malezi haya tulionayo, kama hatutomrudisha mama ndani aweze kumpakata mtoto wake akamwambukiza ubinadamu, aweze kumnyonyesha maziwa yake amwambukize ubinadamu, aweze kumbeba mgongoni amwambukize ubinadamu, ni ngumu sana kumlea mtoto wa design hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu wawe na malezi bora kwa mama zao. Hii ni steji ya mama ndani ya nyumba. Tusikimbie majukumu. Mmomonyoko wa maadili leo hatuelewi umetoka wapi. Vijana hawasikii, mabinti hawasikii, watoto hawasikii, haijulikani ni nani aliyewaonyesha na kuwachoma sindano wasisikie. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho wanakukodolea lakini hawaoni. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini masikio hayo hayasikii. Walahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini nyoyo hazizingatii chochote. Sasa hivi vitu havikuwekwa bure na Allah. Macho, masikio, moyo ni asset kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Ukiuchezea na ukivichezea vitu hivyo, wewe unakuwa ni kiumbe tofauti kabisa na viumbe vingine vilivyoletwa duniani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasad kullu wa idha fasadat fasada al-jasad kullu, ala wa hiya al-qalb.
Hakika kwenye mwili kuna vitu viwili, kuna hii structure ya mwili, lakini vile vile kuna kitu kimewekwa ndani ambaye ni moyo, na moyo ndiyo ambayo inatakiwa tupeleke uwekezaji wetu kwenye moyo. Moyo ukiwekeza sawa sawa, mwili unafuata tu kinachotakiwa na moyo, lakini moyo ukauacha, tukahangaika na structure, na ndio leo utaandaa mabomu, utaandaa nyuklia, utaandaa mavifaru kwa sababu ya structure ya mwili wa binadamu. Hakuandaliwa moyo wake, umeandaliwa mwili wake. Sasa kukontrol na kuongoza mwili ambaye moyo umeoza ni ngumu mno. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeangalia kunyoosha moyo kwanza kabla ya kiwiliwili, kwa sababu moyo ndio unaopokea, moyo ndio unaokubali, moyo ndio unaokataa, moyo ndio unaopenda, moyo ndio unaochukia. Kwa hiyo tukontrol moyo. Ala, zindukeni kwamba kipande hicho cha kutengenezwa kwenye viwiliwili vyetu ni moyo katika miili yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ulishafaulu siku nyingi kuwatengeneza watu nyoyo zao, na ndio maana mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko wa kuja kuwajenga watu nyoyo zao. Pilau atakula huko kwake, maziwa atakunywa huko kwake. Hapa anakuja kutengeneza moyo, na moyo namna ya kutengeneza ni maneno ya Allah na Mtume, yanatoka kwenye kinywa, yanaingia kwenye masikio, yanapitiliza kwenda kwenye moyo. Moyo unafanya maamuzi ya kufanya mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sisi katika Suratul Imran, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lazima katika nyinyi watu lipatikane kundi maalum, kazi yake ni hiyo. Umma ni kundi, jamaa, yad'una ila alkhair. Kundi hilo kazi yake ni kuwaita watu kwenye khair. Imamu Baghawi anasema yad'una ila alkhair, yad'una ila alislam. Watu inatakiwa waujue Uislamu, waufahamu Uislamu, waupractice Uislamu, waupende Uislamu. Kazi ya umma, Mtume anasema lazima lipatikane kundi miongoni mwenu, kazi yake ni yamuruna bil ma'rufi, njoeni haraka, fanyeni matendo mema, wayanhauna 'anil munkar, na kukataza maovu, wa ulaika humul muflihuna, na kundi hilo ndilo ambalo limefaulu. Ndugu zangu katika imani, leo hakuna chochote kizuri huko nje isipokuwa kimetangazwa na watu kwa ndimi zao, isipokuwa nacho pia kimetangazwa huko nje. Usipokiona kwa macho utakisikia kwa masikio, kinatangazwa. Usipokifuata kitakuja mpaka kwenye simu yako, utakiona. Watu wanatangaza vitu vyao, saa nyingine ni vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, havikusaidii katika maisha yako ya hapa wala ya kaburini, lakini concentration zote ndio ziko kwenye vitu hivyo. Na waliofanikiwa ni watu ambao wametangaza mno vitu vyao. Sisi tumeambiwa waliofaulu mno ni watu ambao wametangaza mno Uislamu wao, wakatangaza mambo mema yanayojenga maadili mema, wakatangaza kuzuia mambo mabaya yanayopelekea maadili mabaya. Zamani tulishaambiwa hivyo, na kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala akathubutu kusema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sifa yenu kubwa ni hiyo. Hakuna sifa nyingine kwenye umma huu Muhammadia, ummatu Muhammad, sifa yao kubwa. Allah anasema tayari ninyi mmeshakuwa icon kwa watu wengine, bali mmekuwa icon kwa kazi maalum. Ninyi ndio mliopewa majukumu ya kuamrisha mema na mkakataza maovu. Jambo hili liliposimama, hata kwa baadhi yetu sisi.
Viongozi wanalia, maimamu na mashehe wanalia kwa sababu ya watu ambao tulikuwa tuna uwezo wa kuwa control kuanzia nyumbani, mtaani, kwenye media, kwenye social zote, na vile vile kwenye majukumu yetu ya kazi tulipotawanyika. Kote inawezekana. Elaiti mama akachunga maadili kwa watoto wake, baba naye pia akachunga maadili kwa wanao. Mtoto amefika umri wa kwenda shule, shuleni kule anakaa masaa 8, 9, 10. Walimu wakachunga responsibility zao kwa hawa watoto, wawafundishe elimu hiyo na maadili pia. Televisheni zetu zote tukiziangalia zenyewe pia zifundishe maadili. Redio zetu tukizisikiliza zinafundisha maadili. Viongozi wetu wote wanaelekeza maadili. Ni nani atakayetokea kuweza kuwa na maadili maovu? Hapa kuna loop, kuna watu wameachiwa wafanye wenyewe, wengine haiwahusu sana. Sasa ndugu zangu katika imani, tutakuja kulia machozi ya damu. Sisi leo umri huu tunaona nanga inavyopaa kwa vijana wetu, kwa watoto wetu. Wakati huo sisi hatupo, wamebaki wenyewe, jambo litakuwaje? Kuntum khaira umma, ninyi mmekuwa umma bora. Ukhrijat linnas, umetolewa mbele ya watu kwa ajili ya watu. Umma huu manufaa yake sio kwa ajili yetu tu, bali ni kwa ajili ya watu wengine. Tuwaamrishe mema na tuwakataze maovu, na hii ndio system ya dunia ambayo anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika sura Al-A'raf Allah amesisitiza hilo, akasema khudhil afwa, aya nambari 199, khudhil afwa, kuwa na tabia ya kusamehe, kuwa na tabia, kwa sababu watu wako aina tofauti sana katika uelewa. Kuna mwingine ukimweleza jambo anakupinga. Khudhil afwa, kuwa msamehevu. Na Mtume akaambia fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Mtume, wewe kwa huruma zako, kwa ulaini wako kwa hao viumbe, basi ndio mafanikio yako. Huyu bwana katika historia yake alienda Taif kwa kukimbia majanga ya mjini, akadhani akienda Taif atapata mapumziko. Alipofika kule ndio akapata kupigwa mawe, adha juu ya adha, pigwa mawe sawa sawa. Watu wa tarehe wanasema viatu vyake vilitota damu. Hakukasirika. Malaika wa mbinguni walikasirika, wakaja moja kwa moja kwake, wanasema tumeagizwa, sema lolote ulitakalo. Hawa watu walichokifanyia ni jambo kubwa, sema kauli yako tu, tuweze kuinua hii milima miwili, tuwafunike hawa watu, tuwazike kabisa. Malaika wanafanya discussion na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, wangekukimbia kama ungekuwa na roho ngumu, unataka kuwalazimisha mambo watu. Nenda nao taratibu. Malaika, no, hapana, hawa walionipiga lengo langu sio hawa, lengo langu hawa walionipiga migongoni mwao wamebeba mbegu za watoto, watakuja kuzaa watoto watakaonikubali. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Ndugu zangu katika imani, anaambiwa Mtume, khudhi al-afwa wa'mur bil-urfi wa a'rid Anil jahilin. Mambo matatu katika kutengeneza maadili. Usichoke, usichoke, usiseme mimi amenishinda. Sio kazi yako. Wama alaika illa albalagh. Mtoto wako ameingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya, usichoke kumwambia na usikate tamaa ukawaambia watu, ni watoto wangu wamenishinda, nimenawa. No, khudh al-afwa, wachukulie hivyo. Waamur bil-urfi, endelea kuamrisha mambo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze watu wajinga. Wako wapingaji watasimama na spika kusema, saa nyingine kukukatisha tamaa. Wa a'rid 'anil jahilin, simama uliposimama. Watu watasema sana, lakini wapuuze. Usijibishane na mtu katika mambo ya kipumbavu, watakukatisha tamaa na watakutoa katika njia iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, kama kila mmoja ataamrisha mema kwa ngazi alionayo, akakataza maovu kwa ngazi alionayo, basi falah ndipo inapopatikana na mmomonyoko wa maadili ndipo unapoondoka. Aqulu ma tasmaun. Sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili ni watu kukimbia majukumu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amegonga msumari wa moto kwenye vichwa vyetu, hakuna atakayebaki salama katika hili. Akasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ninyi nyote ni wachunga na mtaulizwa juu ya mlichokichunga. Ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na wote mtaulizwa juu ya mlichokichunga. Fal-amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, Amir ni kiongozi wa juu kabisa. Ikiwa ni nchi yetu ya Tanzania, ni rais juu kabisa, ataulizwa juu ya wachunga wake. Fal-amiru ra'in, na viongozi wengine wanaoshuka wanaoongoza watu nao wataulizwa kwa level yao, mpaka wa chini kabisa, kiongozi anayeongoza watu. Ukilielewa hilo, utawatibu watu nyoyo zao, hutotumia nguvu kubwa. Na ndio maana tunakuja kuketi kuzitibu hizo nyoyo. Warajulu ra'in, na mume ndani ya nyumba ni mchunga juu ya familia yake, na ataulizwa juu ya nyumba yake na familia yake. Walmar'atu ra'iya, na mwanamke ni mchunga juu ya familia alioachiwa pale nyumbani, wakati mume amekwenda kutafuta riziki, naye pia ataulizwa juu ya watoto wake wakati baba amekwenda kutafuta riziki. Na mtoto pia ni mchunga juu ya heshima yake, ametii wazazi na amesimamia mali ya mzazi wake. Walabdu ra'in, na mtumwa ambaye yuko ndani ya nyumba naye ni mchunga, ataulizwa na ataulizwa juu ya usimamizi ya mazingira aliyopewa ile kazi. Watumwa hawapo, lakini house girl ni mchunga, ataulizwa juu ya uchunga wake, kwa sababu analipwa mshahara kwa kazi aliyopewa. Mwisho akasema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, ili majibu yakawe mazuri siku ya Kiyama, kila mmoja atake responsibility zake, bali na wewe pia una mipaka yako ya kurekebisha familia yako. Ndugu zangu katika imani, Mwisho hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ambaye ameipokea Muslim, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maneno yake. Man raa minkum munkara, yeyote atakayeona jambo ovu lenye kuharibu atmosfia ya jamii, yenye kumomonyoa maadili huko, analiona ovu, na ovu huwezi kulidesign mwenyewe. Ovu tayari limeshaorodheshwa kwenye sheria zote, sheria samawia wa dunyawia, sheria zote za mbinguni zimeeleza maovu ni yepi, na sheria zote za duniani imeeleza pia maovu ni yepi. Wewe na mimi tumeambiwa, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yeyote atakayeona jambo ovu aliondoe kwa mkono wake. Kuliondoa jambo kwa mkono sio kumpiga mtu risasi, kumliondoa jambo ovu kwa mkono sio kumpiga mtu kofi. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, maana yake atakayeona jambo ovu aliondoe kwa mkono wake. Na hapa wanachuoni wanasema mamlaka ya dola iachiwe majukumu hayo, ndio inaweza kumkamata mtu na kumtia selo na kumtia jela. Limeondolewa ovu kwa mkono. Sasa usije ukapita huko mtaani ukasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, unatembea na manati. Wale si watu wanatongozana, ukarusha manati jicho nini. Man raa minkum munkara, tumeambiwa ukiona munkar uondoe kwa mkono, na mimi nishauondoa pale. Sio dini hii, sio dini hii. Fa lam yastati fa bilisani, huna mamlaka, huna power sense, huna basi useme. Faman lam yastati fa bilisani, huwezi kuliondoa kwa mkono na hiyo nguvu, basi ondoa kwa kusema. Na kwenye kusema hapo sio kila mtu anaweza akasema. Kuna watu inatakiwa waambiwe kwa wakati wao, uangalie umri wao, uangalie nafasi zao, vyeo vyao. Sio alimradi tu ukafanya jambo mtu unakurupuka kwenda kuangalia kumwambia. Wewe unayemwambia unafiti pale, anaweza akakuelewa au utakuwa umemvunjia heshima. Uislamu yote umeangalia kwamba yule mzee kakosea, lakini siwezi kumudu kwenda kumkosoa, lazima apelekwe mtu ambaye atalingana naye. Hebu mfikishie yule mzee mwenzako mambo anayafanya sio angaliwa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'idha alhasana wajadilhum billati hiya, lingania watu kwa hikma. Kwa hiyo hikma saa nyingine naangalia rika, mara nyingine naangalia nafasi ya mtu, mara nyingine naangalia hali ya mtu. Hebu niambie, mlevi ndo amelewa, yuko nyanga nyanga, unaendaje kumfikisha? Unaondoaje munkari kwake? Namna ya kuondoa munkari kwa mtu huyo, Uislamu ukasema ndio hikma yenyewe. Acha pombe ishe yote, subiri, sio lazima uondoe kwa muda huo. Acha pombe itaisha tu hiyo, ikishaisha kesho kutwa muendee nyumbani kwake, anaambia juzi ulipiga mwingi, yaani njiani tulikutana barabara yote yako, unamsifia kwenye jambo lake kweli, yeye, lakini ile jambo moja mbili tatu, unaonaje ungefanya hivi? Naambia nashukuru sana kwa kweli, watu wachache sana wanaweza kuongea maneno ya busara kama haya. Umetumia hekima, lakini ukikutana naye wewe unataka kumkashifu, mwambie maneno machafu, wewe ukoo wako wote ni walevi wakubwa na wewe ni wa mwisho kwenye ulevi, na wote mtakwenda motoni, waliyadhu billah. Sasa hujamwambia umemharibu zaidi. Faman lam yastati fa bilisanihi, ulimi pia namna ya kuutumia lazima tuuangalie. Lakini faman lam yastati fa biqalbi, yeyote ambaye hatoweza kwa ulimi basi atumie moyo wake, achukie kwamba jambo hili ni ovu, mwanangu umeniudhi, ukasirike, uone kabisa hata kama utosema, lakini sharubu pale ndani ya nyumba linatikishika, hawezi tu kusema, nguvu hana, kalala kitandani, kazeeka, hawezi kuinua mkono kunipiga, lakini nikimwangalia sura yake, baba, nimemkosea. Sasa sikie kawa kidayuthi, mtoto anafanya maovu unamchekea, anafanya mambo mazito maovu unamchekea, mwisho wa siku anaharibika na yeye anaona kawaida. Kwa hiyo ikhwata fillah, ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu Aangalie namna ya kuchunga na kurekebisha maadili kwa nafasi aliyonayo. Tukiacha hii hali, baadaye kuja kuitibu ni ngumu. Hii ndio wanasema soil erosion, mmomonyoko wa udongo unavyouona. Kama watu hawatolima kwa kontua, kama watu hawatopanda miti kwenye vyanzo vya maji, kwenye miteremko watu wakapanda miti, wasilime kwenye vyanzo vya maji, watu wakanyamaziwa, wanaendelea kulima, ule udongo ukatifuliwa, mvua ikija inasomba ule udongo wote na inapeleka kwenye mto, na mtoni kule palikuwa pana kina, mto unafukiwa na mchanga. Mwisho wa siku maji yanaondoka, anayekuja kuteseka ni binadamu yeye mwenyewe. Maji ya kunyeshelezea mifugo yake na mimea yake. Kwa sababu gani? Mmomonyoko wa udongo wakati unafanywa na mtu, watu waliangalia kusema ni yeye. Watu wakiambiwa wasilime pembezoni mwa vyanzo vya maji wanasema ni yeye, lakini mto ukiziba maafa ni kwa wote. Kwa hiyo kila mmoja awe mkali kwenye nafasi yake. Saa nyingine akiambiwa jambo linaonekana kama ni uonevu, sio uonevu. Iktibaru ma sayakunu. Sisi miaka 20, 50 iliyopita katika nchi yetu tulikuwa watu milioni 20, 25. Idadi inaongezeka, ardhi haiongezeki, mito haiongezeki. Kwa hiyo kama kuna watu wataleta uchafuzi wa mazingira na sisi tukawanyamazia, basi madhara ya umu ala salih wa talih. Unachomaje msitu mfano kama mlima Kilimanjaro? Toka umeumbwa na Allah hujawahi kuchoma moto, unakwenda kuuchoma moto. Na wewe ukaridhia ukaangalia ni yeye, kwani mimi na tatizo gani? Ndugu yangu, kila mtu achunge namna gani maadili yanapoharibika, ana uwezo wa kuliondoa, aliondoe kwa mkono wake. Mmomonyoko wa maadili, basi watu waamrishe sana mema na wakataze sana mabaya kwa level ulionayo. Inna Allaha.